Kama nilivyokuambia, nitaendelea kukuletea chochote ambacho kinaendelea kujiri hapa uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere International Airport. Mimi Shuda ndo yule, mwache vibe. Poa, atakata. Join to vibe, join to vibe, join to vibe, join to vibe. Kama nilivyokueleza hapo awali, nitaendelea kukuletea update yoyote ambayo inaendelea kutokea hapa uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere International Airport. Na leo niko na anti hapa ambaye yeye ni shabiki wa Yanga kindakindaki. Tunaenda kupiga naye story hivi sasa na kuweza kujua nini ambacho yeye, kwa nini amefika muda huu hapa. Anti, vipi?
Safi vipi?
Fresh kama kawaida?
Freshi.
Aisee, umependeza sana.
Asante na wewe pia.
Asante sana. Na kuona mapema sana, nimeanza kuona umefika hapa. Nini ambacho kimekusukuma zaidi kuwepo hapa leo?
Kwa ajili ya mwali mpya anayekuja mwaka 2029.
Mwali mpya 23.
23. 23. Ndio.
Ni mwali wenu wa 29 huyu. Hakika Yanga mmepambana sana, mnastahili hongera.
Asante.
Lakini una chochote ambacho unaweza kuwaambia watani zetu?
Watani zetu inabidi tuwape pole. Na kingine kwanza nataka nipongeze klabu ya Yanga. Nampongeza sana bosi wetu GSM. Pia nampongeza rais wetu Hersi Said Engineer kwa kazi nzuri ya kutuletea wachezaji bora na wachezaji ambao ni wachezaji wazuri, wachezaji wenye uaminifu na kazi yao, wachezaji ambao wanajitambua katika uwanjani wakiingia, na pia kumsikiliza kocha wao Bin Nasri Nabi, na pia naye nampongeza kwa kuwa msikivu na kwenda sambamba na klabu hiyo ya Yanga Afrika mpaka hatimaye kutoboa ubingwa wa mara 29, hatimaye tukitafuta 30.
Na 9. Lakini mmefeli kule CAF Confederation, mmekuwa washindi wa pili, lakini target zenu zilikuwa ni kufika kuchukua ubingwa kabisa.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Kumbuka matokeo muda wote yanapinduka. Ukija kuangalia kama juzi mchezo wa Yanga dhidi ya Mbeya City, Mbeya City walianza kuidharau Yanga mapema, kikosi kilichowekwa, hatimaye kuwa waaminifu, walivyotufunga wakajua wao ndo wamemaliza mchezo. Lakini hatimaye kocha Nasri bin Nabi ndo kocha mgeni kutoka nje ya nchi ya Tanzania kuja kuifundisha klabu ya Yanga na hatimaye kufanya hesabu ya wachezaji angalau watatu na hatimaye kurudisha dakika 70 magoli yote matatu, na hatimaye Mbeya City hajawahi, hajafanikiwa na hajaelewa shida ni wapi wameferi. Walianza kupata matokeo mapema na hatimaye Yanga kuja kufaulisha magoli yote matatu. Ndio mchezo ulivyo, kuna matokeo yanatokea, unaweza ukawa mshindi au ukashindwa.
Lakini mwishoni mwa msimu mlijihakikishia mapema kabisa kuwa nyie ndo mabingwa halali wa NBC Premier League. Lakini baada ya mechi mbili ikaja ikatokea hali ya hewa si nzuri kidogo, matumbo yakaanza kupata pata joto kidogo kuelekea katika kiatu cha ufungaji bora, ambapo mchezaji wa Simba Saido Ntibazonkiza yeye aliweka kamba 5 peke yake. Ilikuwaje baada ya kusikia Ntibazonkiza amefunga goli 5?
Wala hata utumbo wala mwili wangu haukutetemeka wala roho yangu haijaenda kasi, kwa sababu mwaka jana walikuwa wafungaji watatu, Fiston Kalala Mayele akiwa na goli 17, John Rafael Boko 17, hatimaye na yule wa Geita Gold George Mpole.
Mpole mpole.
Sawa, lakini George Mpole alipewa kiatu cha mchezaji bora kwa sababu magoli yake ukija kuangalia yeye alipata magoli bila kupata mkwaju wa penalty. Ndio maana alitawazishwa kuwa mchezaji bora na hatimaye shirikisho au kafu mpira wa miguu washapangilia kama mwaka jana. Hatimaye Saido kashinda goli 7 lakini 17, lakini ukija kumwangalia Saido ana penalti 3. Fiston Kalala Mayele mwamba wa klabu hiyo ya Yanga Afrika hana goli ya penalti hata moja. Yeye ndio goli mchezaji bora wa klabu hiyo ya Yanga Afrika, mgeni kutoka kule Kongo. Hana shida wala hatuna mbambamba. Futeni swala la kusema Saido ni nani anachukua kiatu cha mchezaji bora. Kama anataka kiatu cha mchezaji bora aje basi niende naye Manzese, nitampatia kiatu cha shilingi 40,000. Shida ni kiatu atavaa.
Aisee, nikushukuru sana mama.
Pamoja sana.
Poa. Oh, dogo mambo?
Poa.
Mzima. Unaitwa nani?
Debora.
Nani?
Debora.
Debora. Wewe ni shabiki wa Yanga? Unaipenda sana Yanga. Yanga pale unampenda mchezaji gani?
Mayele.
Mayele. Kwa nini Mayele? Kwa nini Mayele?
Kwa sababu mchezaji bora.
Kwa sababu mchezaji bora. Ah, poa poa. Dada mambo?
Poa, kwema.
Fresh mzima?
Mzima.
Umependeza?
Asante.
Yanga hiyo.
Yanga hiyo. Naona sura tu nikiitazama naona hiyo Yanga.
Yaani mimi na bashasha leo tuna celebrate mpaka kesho asubuhi, japo wachezaji wanaondoka usiku.
Acha basi. Au sio? Tunawaambia nini majirani zetu na wao?
Hao majirani wajipange, mwakani sio inaitwaje, kivumbi na jasho mpya.
Mwakani?
Kivumbi na jasho mpya, haina mbambamba.
Kwa hiyo mwakani yani moto unaendelea.
Yaani tulipomalizia ndio tutaendeleza zaidi ya hapo.
Lakini mwaka huu wamekukanda
Wamenikanda hiyo mara moja. Wame ndani ya miaka miwili mara moja. Mayele kawakanda mara ngapi?
mara nyingi.
Ah, basi kama unajua halina jibu hilo, sipigie mstari.
Ikija kujitokeza sasa ikajirudia tena kwenye hii ya Kibu Denis bwana.
Kwenye lipi? Kibu Denis kafanya nini? Ndio kombe lao lililobaki wakajenga sanamu pale Msimbazi. Kombe la Simba lililobaki, Kibu Denis kumkanda Yanga goli 2-0, ndio kombe lao lililobaki wakaliweke Msimbazi pale.
Lakini wenyewe wanakwambia raha ya ubingwa bwana umfunge mtani bwana.
Sawa, sijamfunga yeye, alivyonifunga kasogea kaenda wapi? Sawa na baskeli ya nini aliyosema sawa na baskeli ya visu alisema msemaji wetu, semaji la CAF lililofika fainali.
Jamii.
Baskeli ya nini ya visu, kupiga kelele nyingi krrrr, iko pale pale, haisogei wala nini.
Lakini semaji la kafu si lile lingine lile la Msimbazi lile.
Semaji la CAF kwa Mwakarobo FC.
Mwaka
Ndani ya Mwakarobo FC ndani ya miaka 4.
kwa miaka 4 wao robo tu.
Mwakarobo FC ndani ya kilo moja miaka 4.
Lakini nyie kule si mmefeli kule.
Tumefeli, tumefeli, tungefika fainali, tungefeli nusu fainali, tungefeli robo. Tulikuwa tunauliza hivi, nyinyi kila siku mnafika robo, vipi wenzetu kila siku mnafika robo, nyinyi mmefika wapi? Sasa sisi tumevuka nusu, tumeenda fainali, japo hatujabahatika kupata lile kombe, tumepata midali ya kwao, watuonyeshe.
Umeolewa? Umeolewa?
Sijaolewa, nataka nioe.
Sio mimi, Mayele mke ana ujue.
Unataka ana mke.
Ana mke? Mwamnyeto basi.
Wote wanawake wale. Mimi sitaki mchumba kutoka Yanga, ila napenda wawe marafiki.
Basi Saido.
Hapana. We, nani kasema? Wewe anaililia kiatu cha magoli ya penati.
Lakini si magoli.
Magoli ya penati, magoli. Pambana mwanaume, onyeshe simu haishuki daraja. Timu zinashuka daraja, watu wanajipigia 10, 16, 10 na ngapi, useme kwamba umepambana.
Sisi ndo wananchi.
Sijawahi kuona tangu nianze kujua mpira mtu akafunga goli 5 mmoja.
We Yanga pale mchezaji gani anakuvutia zaidi?
Mama sio mchezaji gani? Mimi wachezaji wote wananivutia.
Kuna yule the best yani kwako wewe. Huyu. Huyu hatari huyu.
Wako watano.
Watano. Mtaji wa kwanza.
Wa kwanza besti Mayele baba.
Mayele mzee wa hapa huyu.
Wazee wa kufanya. Alafu anawafanyia hivi, mna manyonyo Simba.
Kumbe akiwafanyia hivi ana maana?
Mna manyonyo Simba.
Alafu Simba anaitikia tunayo au hatuna?
Wanafanyaje? Yule Inonga anafanyaje? Nini wameshabinuliwa.
Wa pili
Wa pili Aucho.
Aucho, watatu,
Watatu Bakari Nondo Mwamnyeto.
wanne, watano
Faridi Musa. Watano hapo nampeleka kwa Yesu wa Kongo.
Jesus Morocco.
Yeah.
Bwana una haki ya kushangilia bwana, hongera sana bwana.
Yanga oyo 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 oyo, yani leo oyo oyo.
Oyo. Hizo ndo shangwe bwana za mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans kipindi hicho akiwa wanaisubiria timu yao iweze kushuka na taji hilo la 29. Mimi naitwa Shuda, ndo kijana ambaye nimesogea maeneo haya kwa ajili ya kukusogezea yale yote ambayo mashabiki wa Yanga wanayo kutoka moyoni. Usitoke basi, tuendelee kuwepo hapa kwa ajili ya kupata kila update ambayo inakuwa inasogea muda huu.